Habari kutoka nchini Marekani zinasema kwamba jana Jumatano ya tarehe 11 Oktoba mwaka huu, Marekani walipiga kura kupitia wa Republican katika baraza la wawakilishi walipiga kura 113 dhidi ya 99 jana Jumatano kumteua bwana Steve Scalise ili kuhudumu kama spika wa baraza la wawakilishi la Marekani. Lakini wingi wao mdogo katika bunge na migawanyiko ndani ya chama chao kunaacha hali ya kutokuwa na uhakika iwapo Scalise atapanda na kushika wadhifa huo wa uongozi. Mconservative Mrepublican Bwana Matt Gaetz, ambaye alilazimisha hatua ya kihistoria ya kumwondoa Spika Kevin McCarthy wiki iliyopita, hivi sasa anapongeza uchaguzi mpya wa Republican wa mtu wa kuliongoza baraza la wawakilishi. Katika kikao cha faragha jana Jumatano, wa Republican katika baraza la wawakilishi walipiga kura kumteua Mrepublican Steven Scalise dhidi ya mconservative Mrepublican Jim Jordan katika bunge. Mbunge Steve Scalise Mrepublican amesema wanaona jinsi ilivyo hatari sana duniani na jinsi mambo yanavyoweza kubadilika haraka. Wanahitaji kuhakikisha kuwa wanapeleka ujumbe kwa watu wote duniani kwamba bunge liko wazi na watu wanafanya kazi kama kawaida. Mpaka spika mpya atakapochaguliwa, bunge la Marekani halitaweza kupitisha sheria ikiwemo msaada muhimu kwa Israel na Ukraine ambazo ziko katika vita kwa hivi sasa. Mbunge Michael McCaul, mwenyekiti kamati ya mambo ya nje katika bunge, anaeleza taifa la Marekani haliwezi kumudu hali hii, watu wa Marekani hawawezi kumudu hili, wanahitaji spika katika kiti. Wako pamoja ama wako katika nyakati hatari sana hivi sasa. Anasema wako katika mizozo mitatu mikubwa ulimwenguni na hawawezi kumudu hiyo hali ya kutokuwa na spika kwenye kiti. Lakini upigaji kura kamili umecheleweshwa hadi leo Alhamisi, wakati Scalise akifanya kazi ya kuweza kupata kura 217 zinazohitajika katika kuchaguliwa. Anaweza kumudu kupoteza kura 4 tu za Republican wakati akifikiria kwa Wademokrat wote watakuwa dhidi yake, ambapo ndivyo ilivyo. Walau wa Republican wachache katika bunge wanasema hawatampigia kura Scalise. Spika wa zamani McCarthy amewaambia wa Republican mapema wiki hii wasimteue tena. Mbunge Kevin McCarthy Mrepublican amesema anafahamu kwamba wengi wao wanataka kumteua, lakini amewaambia wasimteue. Scalise yuko mbele kuwania nafasi ambayo ni ya pili katika kushika wadhifa wa urais. Alijeruhiwa vibaya sana na mtu aliyekuwa na silaha wakati alipofyatua risasi kwa wabunge ambao walikuwa katika mchezo wa baseball kipindi kile mwaka 2017. Alipata afueni na kuendelea kuhudumu katika uongozi wa baraza la wawakilishi la Marekani hata baada ya kutangaza mapema mwaka huu kuwa wamegundulika kuwa ana saratani ya damu. Asante sana kwa kutufuatilia hapa Makala Plus. Usisahau kusubscribe ili sisi tuendelee kupata taarifa za mara kwa mara. Mimi ni Alfred Mkenda.